Safi kabisa mtazamaji, ujambo na karibu kwenye mdahalo wa siku ya leo. Makundi mbalimbali yameweza kujitokeza na kuweza kupingana hatua ya Bwana Rais William Samoei Ruto kuweza kutia sahihi mswada kwamba asije akachukuliwa katika mahakama ya ICC ama viongozi wake kama vile mawaziri wasije wakachukuliwa ICC iwapo pataweza kutokea na makosa kipindi ambapo wapo mamlakani. Je, ni sheria gani ambayo Bwana William Samoei Ruto ameweza kutia sahihi? Na je, sheria hii ambayo ameweza kutia sahihi itakuja kuathiri kesi ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kivipi? Na je, mbona William Samoei Ruto ameweza kukimbilia na kuweza kutia sahihi mswada huu kipindi ambapo Azimio wameweza kuwasilisha kesi upande wa ICC ili kumshtaki kutokana na kwamba aliweza kutumia maafisa wa polisi kipindi cha maandamano ambao waliweza kuwaangamiza Wakenya. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ambayo yanaendelea hapa nchini. Tafadhali kila ambacho nakuomba zidi kupiga subscription. Mtazamaji, ukiwa umepiga subscription alafu ukaweza ku turn on notification bell, utakuwa umejikatia nafasi mzuri pamoja na tikiti ya moja kwa moja ili kuweza kupata habari zetu kamili pindi tu tunapozi upload. Vile vile mtazamaji wangu, ukisha turn on notification bell, chukua sekunde nyingine uweze kulike video, alafu ukitaka watu wengi waweze kujua kwamba Bwana William Samoei Ruto ameweza kujizuia asije akachukuliwa ICC ama mawaziri wake ama viongozi wake pindi tu wapo mamlakani wasije wakachukuliwa upande wa ICC, tafadhali share video hii iweze kuwafikia wengi kabisa. Bwana William Samoei Ruto aliweza kusaini mswada fulani ambao unasema kwamba yeye kama rais wa taifa la Kenya, viongozi ambao wapo kwenye utawala wake kipindi ambapo wapo mamlakani wasije wakachukuliwa ICC. Na mswada huu mtazamaji wangu unakuja kipindi ambapo Azimio wameweza kuwasilisha kesi upande wa ICC wakishtaki William Ruto, Kithure Kindiki na watu wengine kama vile Japhet Koome ambaye anasema kwamba Raila Odinga aliweza kuhire dead bodies ili kuweza kuonewa huruma kipindi cha maandamano. Bwana William Samoei Ruto aliposaini mswada huu, mtazamaji wangu, ambao nataka nikuelezee, makundi mbalimbali yameweza kujitokeza na kuweza kukemea hatua hiyo. Jinsi ambavyo unaona hapo, Ruto under fire after signing Immunity Act against ICC ama ukipenda International Criminal Courts. Moja kwa moja tuweze kusonga mbele. Rights groups have condemned President William Samoei Ruto's decision to sign the Protocol of Constitutive Act of the African Union, terming it an affront to justice for victims of international crimes. Makundi ya kutetea haki za kibinadamu kutoka hapa nchini pamoja na rubaa za kimataifa wameweza kupingana na hatua ya William Samoei Ruto kuweza kutia sahihi mswada fulani ambao unaitwa Protocol Act ambao unazuia rais, naibu rais, mawaziri pamoja na viongozi kama vile maafisa huyu Inspector Generali kuchukuliwa ICC endapo wataweza kukosea, endapo wataweza kufanya makosa. Tuendelee mbele mtazamaji wangu uweze kuielewa zaidi. In a statement on Tuesday, the Kenya Human Rights Commission, ukipenda KHRC, and the Muslims for Human Rights said the signing of the act grants Ruto immunity against potential international crimes he may commit while in office. Mashirika haya mawili ya kutetea haki za kibinadamu yameweza kukemea vikali hatua hii ya Rais William Samoei Ruto kuweza kujizingira kwamba asije akachukuliwa Hague, wale viongozi ambao wako karibu na yeye wasije wakachukuliwa Hague endapo wataweza kuenda kinyume na sheria za kibinadamu. Kwenda kinyume na sheria za kibinadamu kivipi? Kama hii ambayo waliweza kukiuka sheria na kuweza kutuma maafisa wa polisi wakaweza kuwaua Wakenya ambao walikuwa wanaandamana. Kesi hii ilikuwa inapaswa kufikishwa ICC.
waweze kuchukuliwa hatua. Lakini sasa hivi ameweza kusaini mswada fulani ambao unasema kwamba yeye, naibu rais, mawaziri, inspector general pamoja na wengine ambao wapo kwenye serikali yake wasije wakachukuliwa ICC. Umeweza kunielewa mtazamaji wangu? Na endapo wataweza kutekeleza makosa yoyote kuanzia sasa hivi kwenda mbele, hawawezi wakachukuliwa ICC isipokuwa tu koti ya Afrika iweze kufikisha kesi ICC. Hivyo inamaanisha nini mtazamaji wangu? Raila Odinga, ewe mwananchi, hauwezi ukawachukua ICC isipokuwa tu Court of Africa. Umeweza kunielewa mtazamaji wangu? Nikiweza kunukuu mashirika haya ya kutetea haki za kibinadamu waliweza kusema kwamba and it is not him alone, senior state officials will not be prosecuted for similar violation until they leave office. Kitu ambacho nimeweza kukueleza, senior state officials wanajumulisha akina nani? Akina William Ruto, akina Kithure Kindiki, akina Rigathi Gachagua, akina nani hawa? Akina Japhet Koome. Hawawezi wakachukuliwa ICC. Wameweza kujizingira sasa hivi mtazamaji wangu na kasheria fulani eti kwamba wasije wakachukuliwa ICC mpaka kipindi ambapo wataweza kutoka mamlakani. Umeweza kunielewa? Ruto signed the protocol of the Constitutive Act of the African Union on July 24th, effectively allowing for the ratification of the Malabo Protocol. Malabo Protocol extends the juridification of the yet to be established African Court of Justice and Human Rights to crimes under international law and transitional crimes. Malabo, hii sheria ambayo ameweza kusaini mtazamaji wangu inafahamika kama Malabo Protocol Act. Hii Malabo Protocol Act mtazamaji wangu inaruhusu rais pamoja na senior government officials wasije wakachukuliwa kwenye mahakama ya ICC, na hii kitu itakuja kuaffect mtazamaji wangu kesi ya muungano wa Azimio ambayo waliweza kuwasilisha upande wa ICC wakiwa wanashtaki utawala wa Bwana Ruto, Bwana Ruto akiwa mmoja wao, tukuje Japhet Koome, Kithure Kindiki, Moses Kuria pamoja na wengine. Sasa hivi aka kasheria ambako ameweza kusaini akataweza kuruhusu kesi kuweza kufikishwa ICC. Umeweza kuona mtazamaji wangu, itakuwa inafikishwa tu hivi inatupiliwa mbali mpaka kile kipindi ambapo hawa viongozi watakapotoka mamlakani ndipo watakapochukuliwa upande huo. Na for example tuseme Azimio umewasilisha kesi sasa hivi, William Ruto aweze kuongoza kwa miaka 5. Itachukua miaka 5 ndipo kesi ya Azimio la Umoja wa Kenya ianze kusikizwa. Umenielewa mtazamaji wangu? The court will have jurisdiction to try 14 different crimes including genocide, crimes against humanity and war crimes. Umeweza kuona mtazamaji wangu? Hivyo iwapo mauaji ya kibinadamu ambayo ni ya kimbari pamoja na mauaji mengine hayawezi yakachukuliwa upande huo mpaka kipindi ambapo wataweza kutoka mamlakani. The Malabo Protocol will be ratified within the next 3 months with October as the deadline, but Ruto said Kenya will ratify it in September. Ashatia sahihi, ulisikia aliweza kutia sahihi mnamo July 14th. Kipindi aliweza kutia sahihi mnamo July 14th, itakuja kuanzishwa hapa nchini kufanya kazi kuanzia September, yani next month. Na unajua for example hii kesi ambayo iliweza kufikishwa ICC na muungano wa Azimio itaweza kuchukua miezi kitambo waanze kufanya uchunguzi, waweze kuweka ule ushahidi pamoja. Unajua itachukua miezi ndiposa kesi hiyo ianze kusikilizwa. Na umeweza kusikia ameweza kusema kwamba watakuja kwa ama protocol hiyo itakuja kuanzishwa rasmi kuanzia next month, ishara kwamba Azimio hawataweza kupata haki, mtazamaji wangu. Once adopted, heads of state of countries that are signatories to the protocol will henceforth be immune to the international criminal courts processes unless their cases are referred to the Hague-based court by African Union. Umeweza kuona mtazamaji wangu, nimeweza kukuambia kwamba For example, Raila hawezi akafikisha kesi ambayo inamshtaki Bwana William Ruto pamoja na mawaziri wake, isipokuwa African Union pekee iweze kufikisha kesi upande wa ICC kwamba Bwana William Ruto anawaua Wakenya. Bwana William Ruto anatumia maafisa wa polisi kuwachapa Wakenya. Umeweza kuona hivyo? Kama baba anataka kesi iweze kufikishwa, mfano iweze kufikishwa ICC, lazima aweze kupitia kwa upande wa African Union. African Union iweze kujustify, iweze kukubali kesi hiyo, ndiposa pia iweze kufikishwa ICC. Umeweza kuona mtazamaji, hiyo process ambayo wameanza kuanzisha. Article 4 of the Act also insulates senior state officials from prosecution over criminal offenses of international nature until they leave office. Kitu ambacho nimekuambia. Kwa hivyo kama vile Japhet Koome, kama vile Kithure Kindiki, kama vile Adamson Bungei hawataweza kushtakiwa hadi kipindi ambapo wataweza kutoka mamlakani. Hivyo Wakenya wataweza kupata haki. Mfano, hawa Wakenya ambao waliweza kuuawa upande wa Kisumu waliweza kutolewa kwa nyumba kipindi cha maandamano, wakaweza kukatwa kichwa. Hawataweza kupata haki hadi kipindi ambapo uongozi ambao upo mamlakani utakapotoka mamlakani. Umeweza kunielewa mtazamaji wangu? The African Union adopted the Malabo Protocol in 2014 with the aim of introducing a regional accountability mechanisms and reinforcing the concept of African solutions for African problem. So, yani waliweza kuleta hii sheria ili kanda la Afrika liweze kujitegemea, kanda la Afrika liweze kusuluhisha matatizo yao peke yake. Kumaanisha nini mtazamaji wangu? Mkenya hawezi akatoa kesi hapa aweze kukimbiza moja kwa moja mpaka Hague. Lazima aweze kupitia African Union. African Union kwanza isolve. Ikisolve ama ikishindwa, ndiposa kesi hii iweze kufikishwa ICC. Ndio maana wakaweza kuleta hii act ama sheria hii ambayo inaitwa Malabo Protocol Act, ambapo mimi naona Azimio wa Kenya ambao waliweza kuathirika hawataweza kupata haki, kwa sababu sasa Afrika si wataanza kuteteana. Sote tunajua kwamba mauaji yaliweza kufanyika hapa nchini, kesi iweze kufika African Union. Bwana Ruto anapiga tu simu, anawaambia hiyo kesi bwana, tupilia mbali, inatupiliwa mbali. Angalau kesi hii ingefikishwa upande wa ICC ingeleta matunda mema, lakini umeweza kuona umeweza kuleta kitu ambacho kinaitwa Malabo Act. The groups expressed concerns that the signing of the protocol will have far-reaching ramifications regarding the quest for justice on behalf of victims and survivors ama survivors of international crimes within Kenya. Makundi haya ya kutetea haki za kibinadamu kutoka kwa dini ya Kiislamu pamoja na Kenyan Human Rights wanasema kwamba kutiwa sahihi kwa sheria hii itaweza kunyima haki wale ambao wameweza kuathirika, itaweza kunyima haki wale ambao waliweza kupata majeraha maybe kipindi cha machafuko, kipindi cha maandamano. Umeweza kuona mtazamaji wangu? Kenya is a signatory to the Rome Statute of the ICC and is obligated to ensure that perpetrators of crime against humanity are held to account at the Hague. Umeweza kuona mtazamaji wangu? Kenya, okay. Nikiweza kuweka ili chapisho uweze kulielewa, linamaanisha kwamba Kenya ni mojawapo ya mataifa ambayo ni wanachama wa ICC. Umeweza kuona mtazamaji, Kenya waliweza kujiandikisha kama wanachama wa ICC, angalau wale ambao wameweza kuvunja sheria waweze kufanya nini? Waweze kuchukuliwa hatua, na wale ambao wameweza kuathirika waweze kupata haki. Kusainiwa ama kutiwa sahihi kwa akti hii itaenda kufanya waathiriwa pamoja waathiriwa kuweza kupata uhuru, yani itaenda kufanya waathiriwa kuweza kukosa haki, na itaenda kufanya wale ambao wanatekeleza maovu kuweza kupata ujasiri wa kuendelea kufanya maovu zaidi. Umeweza kuona mtazamaji wangu? The rights groups observed that victims and survivors will find it hard to pursue justice and reparation from international crimes at ICC.
And have urged the government to reconsider ratifying the Malabo Protocol. Umeweza kuona mtazamaji wangu, haya mashirika mawili ya kutetea haki za kibinadamu wameweza kumalizia kusema kwamba Wakenya wataenda kupitia hali ngumu, wataenda kupitia changamoto nyingi ili kuweza kutafuta haki iwapo Kenya hii ama iwapo taifa hili baada ya kuweza kutia sahihi akti hii ama sheria hii kuweza kuendelea kutumia sheria hii. Wanasema nini? Wanasema kwamba taifa kama Kenya linapaswa kwenda kuangalia sheria hii upya kabla sheria hii haijaanza kutumiwa ama haijaanza kufanya kazi rasmi. Umeweza kusikia kwamba itaanza kufanya kazi kuanzia Septemba. Ndio nakuuliza mtazamaji wangu, wazo lako ni lipi baada ya Bwana William Samoei Ruto kuweza kutia kandarasi ama kuweza kutia sahihi sheria hii ambayo inafahamika kama Malabo Protocol Act ambayo inazuia rais pamoja na senior government officials wasije wakachukuliwa ICC endapo wataweza kufanya makosa? Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kutoa mchango wako wa maoni. Narejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali mtazamaji wangu usitoka hapa bila ya kupiga subscription, manake subscription yako moja itakuwa inachangia kwenye ukuaji wa kituo hichi nambari moja ambacho kinakusogezea matukio ya hapa nchini pamoja na kutoka rubaa za kimataifa, kituo ambacho kina kumegea matukio, kituo ambacho kinakuelezea matukio mpaka unayaelewa kwa lugha yako ambayo ni ya kwanza, Kiswahili. Usicheze mbali na rejea na mengi zaidi. Jina langu Mr. Eagle 8.